Simulizi za Mwanaupwa.
Leta habari.
Ah, habari nzuri bro, kama vile unavyoona.
Naona umekuja kunitembelea kidogo.
Bana, bana, nimekuja na kifaa kile brother.
Kifaa? Kifaa gani?
Kile bana. Dem sasa nilikuwa naomba funguo brother, tena.
Umekuja na demu unaomba funguo.
Brother.
Yaani yule binti ndio umekuja naye hapa, si ndio?
Nije niongee naye kidogo brother. So unajua niongee.
Uongee naye? Kuongea vipi yani sijaelewa.
Brother bwana, niongee naye kidogo.
Yaani uongee naye nini yani sijaelewa.
Nani mambo mbalimbali ya kimaisha nini nini, si unajua tena.
Ah, pale uani ndani, sio?
Chumbani kule ukinipa funguo.
Yaani nikupe funguo uingie na binti chumbani kwangu mimi, sio?
Brother, brother.
Yaani sijaelewa. Au anyway, ngoja nikupe.
Yani.
Basi wewe hakuna shida. Unataka kufanya nini lakini sijaelewa yani vizuri.
Yani ninge naye tuongee mawili matatu nini, alafu kila mmoja anakwenda kwake.
Chumbani. Hebu kwanza. Ngoja kwanza, subiri.
Brother, brother, hatufanyi kitu yani tunaongea.
Subiri kwanza. Amfanyi kitu gani? Hebu ngoja.
Yani hatufanyi kitu yani tufanye.
Ngoja. Wewe binti. Njoo.
Sasa brother unaharibu sasa. Sasa kwa nini huyu bana mimi?
Ngoja kwanza. Subiri kwanza, subiri.
Brother sio yeye, unafanya shombo sasa.
Ujambo.
Jambo, shikamoo.
Hali yako?
Salama.
Karibu.
Asante.
Sema tena, umesema?
Brother, mimi nilikuwa naomba funguo ili niingie naye. Hebu niongee naye huyu kidogo.
Yaani nikupe funguo uingie na ubinti chumbani kwangu.
Basi kama siku zote ambazo unanipanga naingia naangalia CD nini.
Kama siku nyingine huwa najua unaenda kuangalia CD. Lakini hujaniambia kama siku zote kwamba eti binti huyu ni nani wako?
Boyfriend wangu.
Boyfriend wako.
Mchumbangu.
Mchumba wako. Wewe umeposa lini wewe? Umeposa lini?
Yani rafiki yangu, yani mchumbangu, yani kwamba ndio tumeanza hivyo, lakini baadaye
Ah, sikiliza nikwambie. Ingekuwa kuna kitu cha msingi ambacho mnafanya mnaingia huko ndani, mimi nisingekuwa na tatizo lolote. Lakini hamjaeleza mnataka kufanya nini?
yani mimi huyu mimi naingia naye nataka tu niongee naye tu, niongee naye.
Binti, mmekuja kufanya nini huko? Mmekuja kufanya nini huko?
Tumekuja kwa ajili ya mazungumzo.
Mazungumzo. Mazungumzo gani? Ah, subiri blaza. Mazungumzo gani? Sema ukweli
Mwambie tunaongea.
Mazungumzo tu, yeye kaniambia tunakuja kuzungumza kuhusu maisha.
kuhusu maisha. Mje kuzungumza chumbani kwangu mimi. Kwa nini msiende chumbani kwake yeye sasa?
Bana hapa hapana hapa.
Ameniambia huku ni kwake, ndio maana amenileta.
Kwake huko? Wewe kwako.
Hapana brother, mimi nimezoea, mimi nakujaga naangalia CD. Sasa leo nimeamua nije naye huyu.
Ndio umemwambia. Ndio umemwambia huko kwako, hapa ni kwako, kwangu.
Ni hapana hapa kwako, lakini huwa nimezoea kwamba huwa nakujaga
Umezoea.
Kwa hiyo umenidanganya.
naongea na
Sikiliza binti, wakati unaondoka kwenu umesemaje? Ngoja kwanza, unapoondoka kwenu umesemaje?
Mimi nimemwaga mama, naenda kwa rafiki yangu.
Kwa hiyo hapa ndo kwa rafiki yako. Yaani unadanganya wazazi wako, alafu eti unakuja huku kufanya mazungumzo na ubwana. Sikilizeni, niacheni ujinga wenu. Wewe mzee unafahamu. Anapokuwepo mwanamke na mwanaume ambao hawana mahusiano ya kiundugu, hapo katikati yao watatu yao ni ibilisi.
Lakini hatufai kibaya, sisi tunaongea tu alafu
Maongezi gani bwana unataka ufunguo uingie chumbani? Alafu hata kuna wakati nimekupa ukasema unaangalia CD sio nini. Nimekupa funguo kitanda nikakikuta vululu vululu. Maji kibao yamemwagika kitandani, hata hujafuta. Eh?
Brother, ile ilikuwa ni bahati mbaya.
Sasa nisikilize binti.
Umedanganya wazazi wako, ni kosa baya sana. Alafu unakuja unanidanganya na mimi kwamba eti mnafanya mazungumzo sio nini. Hauna mazungumzo, nyinyi mnataka kwenda kwenye zinaa.
Ah, hapana zi.
Ah, nisikilize, ndo dalili yake. Lazima huko mmedanganyana sio nini na nini. Wewe huyu anasema ana mpango na wewe. Ana mpango na wewe. Sasa mtu mwenye mpango na wewe atakupeleka chumbani mkafanya nini? Si ukae utulie kwenu. Wewe utulie kwenu, ikifika siku yake utaolewa tu. Anakudanganya anakuleta hapa. Haya, kashakwambia hiki, subiri, subiri, utamuoa nini?
Ndamuoa mimi.
Utamuoa wapi? Ah, kama hivyo amekwambia yeye hapa kwake, sio kwake, hapa ni kwangu mimi. Wewe binti, wazazi wako wanajua umeenda kwa rafiki yako.
Da. Brother unaharibu.
Kumbe umekuja kwa huyu jamaa. Lengo lenu muikaribie zinaa, si ndio?
Ah. Bwana brother, sisi tunaongea.
Sikiliza binti, kwa heshima yako, ninakuheshimu sana.
Wewe kama unanipa hiyo funguo wewe nipe kama wewe.
Nenda nyumbani kwako kabadili tabia. Lakini kingine, binti, lazima nikwambie ukweli. Hivi wewe unaingia humu ndani kwake, mtalala, mtafanya mambo yenu. Ukifa
Ah, bwana brother atakufaje? Na sisi hatufaje kitu, sisi tunaongea tu bwana.
mnaongea tu eh?
Ah.
Ukifa binti itakuwaje? Unajua utamletea shida huyu. Na ukifa utaenda kumwambia nini Mola wako? Eh? Muogope Mola wako binti. Eh? Unaweza ukafa hapa au ukapata tatizo lolote. Hana cha kukusaidia huyu. Ndio maana ameacha chumba chake huko nyumbani kwao kaja hapa. Mimi kila siku ninakutana naye ofisini ananiambia, "Oh, mimi naenda kusoma," sijui. Nikajua labda anajiendeleza huku bwani. Kwa hiyo nakuomba uondoke kwa amani na usalama. Nisikuone na huyu wala mwanaume wote mwingine.
Ah, brother unaharibu, unaharibu.
Jitunze we binti. Ah, kila la heri.
Sawa, asante.
Ehe, ulikuwa unataka semaje?
Ah. Ah, brother shombo, yani ah.
Shombo vipi? Shombo vipi? Shombo vipi? Yaani umempa hela nyingi ili muongee tu.
Brother sio fair. Eba huyu binti kasha kola pesa kibao. Mimi binti nimemfukuzia zaidi ya mwezi mmoja. Yani leo ndio.
Ili mzungumze. Leo ilikuwa ndo finali yenyewe, si ndio?
Ah, brother.
Acha ujinga bwana wewe, sio chumba changu mimi sio cha zinaa.
Ah.
Nenda nenda bwana.
Ah, bwana brother sio hiyo.
Sio vipi?
Ah. Ah. Haya bwana.
Hapa sio hapa, sehemu nyingine nenda. Kama nilikupa funguo wakati mwingine.
Haya basi bwana. Ebo sio fair kabisa. Yaani ulichofanya sio brother.
Sio fair wapi? Nilichofanya sio wapi, huko huko.
Ah.